Katika kutathmini maendeleo ya utalii hapa kisiwani Pemba, kama tunavyoona kwamba sasa hivi mkakati wa awamu hii ya 8 ni katika kukifungua kisiwa cha Pemba kiutalii. Lakini pia utafiti huu unalenga moja kwa moja kuona vipi Pemba inafunguka kiutalii bila kutokea athari yoyote, bila kutokea changamoto yoyote. Nini maana ya kusema hivyo? Kwamba utafiti huu unalenga kuona wapi utalii wa Zanzibar saa hizi upo, wapi utalii unakwenda na wapi utalii utafika. Ndiyo maana wenzetu hawa wa Africom wakaona bora waje Pemba, kwa sababu kama walivyozungumza hapo kaka yetu Jumanne kwamba utafiti huu umeanza kufanywa Unguja, lakini wakaona Zanzibar ni visiwa viwili, Unguja na Pemba. Wakaona na utalii sasa hivi unaelekea Pemba. Kwa hiyo wakaona ni bora fursa hii waitumie kisiwa cha Pemba kuweza kuja kufanya tafiti. Na sote tuliomo humu nadhani sote ni walengwa ambao ni wahusika, ni wazawa wa kisiwa hichi. Kwa hiyo sisi tuliomo humu, ni imani yangu kubwa kwamba tutaweza kutoa mashirikiano, kufunguka yale ambayo tunayo katika nyoyo zetu. Wapi utalii wetu unataka tuuendeshe? Vipi utalii wetu uwe? Vipi utalii wetu usimame? Na vipi Pemba tuifungue? Sote humu kwa umoja wetu, naomba baada ya haya tutoe mashirikiano ya kuweza kujadili yale mambo ambayo yatatufanya sisi kisiwa cha Pemba tuweze kupiga hatua mbele kimaendeleo. Lakini pia tukumbuke kwamba sasa hivi kisiwa cha Pemba jamani, kina ongezeko kubwa la wageni, ambapo wageni hawa wanakuja katika kisiwa chetu kufanya utalii. Na tukizingatia tuna maeneo yetu mingi sana katika utalii. Lakini je, ni utalii upi ambao tunautaka? Ndio maana leo hapa wamealikwa watu magaida, tuna mashehe wetu, tuna taasisi za serikali humo, tuna taasisi za binafsi. Malengo mazima ni kuweza kushirikiana tukenda mstari mmoja.